Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lil muslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya abati la ta'budi shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika sifa njema zote na shukrani kwa ukamilifu wake zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika kila mmoja anafahamu kwamba katika kila jamii, katika kila watu, katika kila sehemu, basi watu huwa na mila zao, desturi, jinsi ya kuendesha maisha yao. Na hakika kila mmoja husisitiza juu ya mila zao na hujitahidi kuzihifadhi mila zao ili zisiweze kupotea. Na sisi alikadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yetu ya Uislamu pia Allah naye katupa mila. Kutokana na mwanadamu kuwa na umuhimu wa mila, naye pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea mila, nayo ni mila tukufu ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo tukasema huu Uislamu wenyewe Allah kaufungamanisha na mila Nabii Ibrahim. Kwa hiyo haituwezekana katu sisi kufahamu Uislamu, wala hatuwezi hata kidogo sisi kuona Uislamu mpaka sisi tufahamu mila Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo tumesema tujaribu kugusagusa matukio mbalimbali katika maisha ya baba yetu Allah subhanahu wa ta'ala aliyojaribu kutujuza kwamba vipi mila hii ilivyo na vipi Nabii Ibrahimu aliweza kukumbana na changamoto mbalimbali katika maisha yake na vipi aliweza kukabiliana nazo. Kwa hiyo tukasema jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea Nabii Ibrahim mahusiano yake yaliyokuwa baina yeye na baba yake. Na tukasema kwamba baba kama inafahamika kwamba yeye ndio kichwa, ndio kiongozi katika familia, na kwa hiyo baba anachosema kawaida ndio jambo ambalo kila mmoja anatakiwa atii. Lakini kwa Nabii Ibrahim kumuonesha kwamba kuna mambo baada ya kuona kwamba mzee wake haendi sawa, yeye hakubaliana nayo. Kwa hiyo akaanza kujadiliana na baba yake, akamuuliza, "Ee babangu," alipomwambia idh qala li abi abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Baba yangu, vipi wewe unaabudu kile ambacho hakikusikii tena wala hivyo tuko pia hakikuoni na tena hakina manufaa kitu chochote. Baada hapo kumwambia baba kutaka kuona kwamba baba yake aangalie kile ambacho kakiweka mbele yake kwamba hakimsikii wala kioni, akaambia sasa, ya abati inni kad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Kwa hiyo basi baba, mimi imenifikia ilmu ambayo elimu hiyo baba wewe haikufikia, basi baba nifate mimi nami nitaongoza katika njia iliyokuwa sawa. Kwa hiyo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ana quote kuongelea mazungumzo yaliokuwa baina ya Nabii Ibrahim na baba yake, kumuonesha baba, kweli umenizaa wewe baba, umenilea wewe ndio kiongozi wa familia, lakini mimi baba nimepata elimu, lakini elimu hii baba we huna, na kwa hiyo njia pekee baba nisikilize mimi kinachokisema na wewe kitie makini na ukifuate. Kwa nini? Kwa sababu Allah anaeleza kusema ya abati, baba yangu, la taabudu shetani, usimwabudu shetani. Kwa nini? Inna shaitana kana lirrahmani asiya, kwani hakika huyu shetani yeye kamwasi mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni mazungumzo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kahifadhi katika kitabu chake, tuone vipi mazungumzo baina mtoto na babake yalivyokuwa yakiendelea, kuonesha vipi Nabii Ibrahim Allah alivyomfungulia elimu na vipi aliweza kujenga hoja na kuongea na mzee wake kumfahamisha katika swala la dini. Kwa hiyo Nabii Ibrahim anaambia babake kwamba mimi imenifikia elimu. Elimu gani? Elimu inanifikia mimi baba, Kwamba shetani sisi tusimwabudu shetani. Kwa nini? Kwa sababu inna shetana, kwa sababu hakika shetani kana lirrahmani asiya. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu Rahmani yeye amemwasi. Kwa hiyo maana yake nini? Shetani yeye yupo maisha yake yote kuhakikisha na sisi tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo kwamba hapa la kwanza kabisa Nabii Ibrahim alayhi salam anamwambia baba yake ni swala la kumpa tahadhari juu ya swala la kumtii shetani. Na hapa utajiuliza, kwani je, baba mtu alikuwa akiabudu shetani? La, hawa kama ilivyofahamika kwamba walikuwa wakichonga miungu, alafu ile miungu hao walikuwa wakiabudia. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ni tabia za ama ndio itikadi zao kwamba wao wana miungu kama tutavyoona mbalimbali, kama ama miungu jua, miungu nyota, miungu mwenzi, ama miungu ambao wao wamechonga masanamu ikisha wao wenyewe wakawa wanaabudia. Sasa Nabii Ibrahim na babake, hizi ibada zote hizi ambazo zinakaa mbali na ile ya tauhidi ya kumwabudu Allah pekee, basi ibada hizi asili yake ni shetani. Chochote kinachofanyika nje ya maelekezo Allah subhanahu wa ta'ala, nje ya ilmu, basi hili asili yake inakuwa ni shetani. Kwa hiyo Nabii Ibrahim anaambia babake na kumfahamisha, baba, la taabudu shetani, usimwabudu shetani baba. Baba, shetani sio kumtii. Kwa nini? Kwa sababu huyu shetani yeye kana lirrahmani asiya, yeye amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukifuata nyendo zake, manake na wewe baba utatumbukia katika lile lile shimo ambalo yeye katumbukia la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndugu zangu, nataka tufahamu kwamba jambo lolote katika sisi Uislamu tunalofanya, katika jambo lolote sisi Waislamu tunalotakidi kwamba hii ni sehemu ya dini, basi lazima hili jambo liwe na mafungamano na mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu shetani katika kila jambo yeye wahupenya na huingiza lake. Unaweza kuona hili jambo lina sura ya kidini dini, lakini ndani yake kwa kuta tayari shetani kishapitisha mambo yake. Kwa hiyo kuibaba mtu ukisoma katika Qur'ani si kama alikuwa akimweka shetani mbele akimwabudu kama shetani ndio Mungu wao, la. Lakini kilio chokifanya ni kuonesha wazi na tija kwamba wao walikuwa kimtii shetani. Kwa sababu katika ulimwengu huu mwanadamu yupo katika njia mbili, ama Hizbullah ama Hizbu shetani. Hakuna makundi matatu. Ama kuna kundi la Allah subhanahu wa ta'ala, wale wenye kuishi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na wale kinyume na hao ni wale ambao wao wanaishi katika kumtii shetani. Kwa hiyo inamaanisha nini? Lolote tunalofanya ambalo Allah subhanahu wa ta'ala yeye kaliharamisha, Allah kalikataza, basi sisi tukiwa tunakataa amri ya Allah, basi ujue sisi tunafuata lile shetani. Na ndio maana Allah katika sura Yasin anasema wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, enyi wakosefu leo kaeni pembeni. Leo wakosefu, alam adi ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kwani sisi mwanadamu hatukiana sisi ahadi ipi? Kwamba alla ta'budu shaitan, kwamba nyinyi hamtumwabudu shetani. Allah kaongea sana zima la kumwabudu shetani. Kwa nini? Innahum lakum aduwwun mubin, kwa nyinyi shetani alikuwa ni adui wa wazi. Kwa hiyo Allah anatuweka wazi jambo lolote ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajatolea, halina mashiko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hajaletea ushahidi, basi hapa mara nyingi sana tunakuwa sisi tunamwelekea zaidi kumwelemea shetani. Na ndio maana katika sisi Uislamu tumetakiwa katika kila jambo tunalofanya, Allah akasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usiliendee jambo lolote bila kuwa na ilmu. Kwa nini? Inawezekana jambo lile ukaliendelea ukaliona kwamba wewe liko sahihi, lakini kutokana na ilmu kwa fikra zako na mawazo yako na matamani yako, ni kwa sababu ya kupotea wewe na ukaja kupoteza na wengine. Kwa hiyo tufahamu ibada yoyote inayofanyika nje ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo lote linalotendwa nje ya mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hili linakuwa lina mafungamano na shetani. Kwa hiyo hii Nabii Ibrahim alikuwa anamueleza babake kwamba baba, shetani sio kumfata, kwani hakika yeye kwa Rahmani amemwasi mwingi wa rehma. Na sisi tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala Atujalie tukamatane ama tuwe katika kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atuhifadhi kuwema katika kundi la shetani. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufufuliwe pamoja na cha Mungu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.